Hii ni Washington Bureau kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kwenye taarifa tulioipa kipaumbele wiki hii, Rais wa Marekani Joe Biden amelaumu magenge ya walanguzi wa binadamu kutokana na vifo vya wahamiaji 51 waliokuwa bila stakabadhi na waliopatikana mapema wiki hii wakiwa wameachwa kwenye trailer ya lori moja kwenye mji wa San Antonio jimboni Texas. Idara ya usalama wa ndani ya Marekani imesema kwamba imeanzisha uchunguzi wa kihalifu dhidi ya magenge hayo. Kisa hicho kimeibua mjadala mkubwa wa kisiasa hapa Marekani, wakati baadhi ya wanasiasa wa chama cha Republican wakishambulia Biden ambaye ni Mdemocrat kwa kutochukua hatua kali dhidi ya uhamiaji haramu. Mary Mgawe anasimulia zaidi.
Gavana wa Texas Greg Abbott anamlaumu Biden kwa ajili ya vifo vya wahamiaji vilivyotokea jimboni mwake. Anasisitiza kwamba ni matokeo ya sera ya hatari inayosababisha vifo vya kufunga mipaka. Chini ya utawala wa Biden, zaidi ya wahamiaji 200,000 wanaojaribu kuingia Marekani kwa njia zisizo halali wanazuiwa kwenye mpaka kila mwezi na kurejeshwa makwao. Hata hivyo, hakuna idadi kamili ya maelfu wengine ambao wamefaulu kuingia Marekani. Biden anasema kwamba tayari amezindua kampeni ya kupambana na usafirishaji haramu wa wahamiaji yenye lengo la kuvunja mitandao ya walanguzi, ambapo tayari watu 2400 wamekamatwa katika miezi ya karibuni. Jaji Nelson Wolff wa kaunti ya Bexar, ambako ajali imetokea kwenye jimbo la Texas, akizungumza na waandishi wa habari, ameilaumu bunge la taifa la Congress kwa kutopitisha mageuzi jumla ya uhamiaji ambayo watawatendea haki wahamiaji.
Our state leaders should be supporting immigration reform.
Viongozi wa jimbo letu wanahitaji kuunga mkono mageuzi ya sheria za uhamiaji hadi pale Congress itakapopitisha mageuzi kamili ya uhamiaji yatakayowatendea haki watu, yatakayowapatia watu nafasi nzuri wanazotafuta. Tutaendelea kushuhudia sera kandamizi kutoka kwa utawala wa jimbo la Texas.
Maafisa wa polisi wa serikali kuu siku ya Jumanne wamewakamata watu wawili wanaohusishwa na anwani ya lori lililokuwa limebeba wahamiaji waliokufa kulingana na nyaraka za mahakama. Tukio hilo ni baya zaidi linalohusisha idadi kubwa zaidi ya vifo vya wahamiaji kwa wakati mmoja kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani na kumulika hatari ambazo maelfu ya wahamiaji wanashuhudia wakati wakijaribu kuingia Marekani wakitokea Mexico bila ruhusa. Kulingana na rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador, miongoni mwa waliofariki na kutambuliwa 22 ni raia wa Mexico, wengine 7 kutoka Guatemala na wawili kutoka Honduras.
Suceden porque también hay tráfico.
Hili linatokea kutokana na kuwa kuna ulanguzi wa binadamu pamoja na ukosefu wa usimamizi wa kutosha kwenye mpaka kati ya Mexico na Marekani pamoja na ndani ya Marekani.
Wakati wanasiasa wa Marekani wakiendelea kulaumiana kutokana na tukio hilo, maombolezo ya watu waliokufa yameendelea kwenye bustani ya mji wa San Antonio, ambako wengi wanaohudhuria wameonyesha kukasirishwa na kuhuzunishwa na tukio hilo. Debbie Pons ni mkazi wa San Antonio ambaye anaishi karibu na mahala ambapo miili ya wahamiaji ilipatikana ndani ya lori.
I've seen this happen and I know that it didn't have to happen.
Ninashuhudia hili likifanyika na ninafahamu halikutakiwa kutendeka. Kama tungekuwa na njia bora zaidi ya kuruhusu wahamiaji kuingia hapa Marekani kwa njia salama. Hebu nibadilishe matamshi hayo. Tungalikuwa na njia bora zaidi kuwaruhusu watu weusi wa kila rangi kuingia salama hapa nchini, basi wasingelipitia njia hii ya kukata tamaa.
Carlos Eduardo Espina, mwanaharakati wa haki za wahamiaji, anasema kwamba watu wanakufa kila siku wakijaribu kuingia Marekani wakitafuta maisha bora, na kwamba hali hiyo itaendelea kushuhudiwa iwapo sera zilizopo zitabaki kama zilivyo.
En el desierto la muerte
Tusikubali kusahau kumbukumbu ya wahamiaji hawa, tuwakumbuke daima, lakini pia tukumbuke kwamba matukio kama haya yataendelea kushuhudiwa iwapo mifumo hii haitabadilishwa.
Juhudi za kutambua miili ya wahamiaji waliokufa imekumbwa na changamoto kutokana na kuwa wengi hawakuwa na vibali, ukosefu wa kubadilishana data za alama za vidole kati ya mataifa husika, pamoja na vitambulisho vilivyopotea. Tukio la wiki hii limefanyika miaka 5 baada ya wahamiaji 10 kukutwa wakiwa wamekufa ndani ya trela lililokuwa na mfumo wa kutoa hewa baridi ulioharibika karibu na mji wa San Antonio.
Asanti sana Mary Mgawe kwa simulizi hilo. Hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka hapa Washington DC.
Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo basi, kwa heri ya kuonana.